Tunapoamka ni siku mpya na ni siku njema, tunapaswa tumshukuru Mungu kwa sababu wapo walio wengi ambao walitamani kufika muda na wakati kama huu lakini hawajaweza. Mimi na wewe mtazamaji wa Gidion Online TV tuna sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema, uzima na kibali. Tumeweza kukutana tena siku hii ya leo katika kuzungumza mambo mazuri ambayo yatakujenga wewe na mwenzako na mwenzako. Lakini nikwambie tu endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa kila iitwapo leo. Uweze kupata mahubiri, uweze kupata neno la Mungu, lakini pia uweze kupata ibada za kila siku zinazofanyika katika kanisa la Mlima Moria Ministry iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Mailisita. Mimi ni Esther Mamkwe, nitazungumza mengi, tutazungumza hapa, nipo na mgeni atakwenda kuzungumzia kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu, wewe unajua maana yake, mimi najua maana yake, lakini leo tutajua wote kwa pamoja maana yake ni nini. Basi usichoke kututazama, endelea kufuatilia Gidion Online TV. Karibu sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria chini ya mpakwa mafuta wa Bwana Mtumishi Gideon.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na leo niko hapa kwa ajili ya kufundisha kidogo neno la Mungu linalohusu upendo.
Okay. Ndio. Ndio, tunazungumza kuhusu upendo. Kuna mtazamaji wa Gideoni afahamu upendo ni nini. Tungependa utuambie upendo ni nini.
Leo nitafundisha kuhusu upendo wa Mungu.
Ndio.
Upendo wa Mungu ni uaminifu wa Mungu alioonyesha kwa wanadamu.
Okay. Ndio.
Mungu aliupenda ulimwengu kwa upeo.
Okay. Okay.
Alivyoona ulimwengu unakwisha, alimtoa mwanawe wa pekee ili aje atuokoe.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akamtoa mwanaye akatoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, bali Mungu alijitoa kwa upeo.
Hapana. Ndio.
Alikuwa mwaminifu kutokana na agano alilokuwa ameagana na mtumishi wake Ibrahimu.
Ndio.
Kwa hiyo akakumbuka ya kwamba alisema ya kwamba atawafikisha katika Kanaan.
Okay.
Kwa hiyo walivyopata shida kule Misri, Mungu akatoa Musa, akaenda akawatoa.
Ndio. Ndio.
Ni upendo wa kwanza Mungu alioanza kuuonyesha.
Okay.
Pia alivyokuja kuona tena ulimwengu unaangamia kwa ajili ya dhambi na uovu.
Ndio.
Huko mwanzoni ilikuwa Mungu tukimkosea Mungu, wazee wetu walikuwa wanatoa mbuzi, wanatoa kafara, wanachinja ile damu, wanamwomba nayo Mungu anasamehe.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini uovu ambao tuliufanya wanadamu ni uovu mkubwa kiasi ambacho mbuzi wala ng'ombe isingetosha.
Ndio. Okay. Isingetosha. Okay.
Akaona mtoe mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili aje atuokoe, atutoe kwenye maangamizo.
Ndio. Ndio.
Na Yesu alikubali kuutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Okay. Huo ndo upendo wa Mungu.
Ndio.
Na kwa sasa hivi hapa tulipofika, dunia ya sasa hivi, kila kitu sasa hivi ni kidigitali. Kuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akafanya upendo huo kwa ajili ya mtu mwingine?
Hakuna. Hata mimi mwenyewe nikiambiwa nitoe uhai wangu kwa ajili ya mwanangu, sintatoa.
Okay. Ndio. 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 Huyo ni mwanao.
Kwa hiyo Mungu alifanya upendo wa ajabu.
Ndio. Ndio.
Upendo wake ni wa ajabu sana, akakubali kumtoa mwanawe wa pekee.
Ndio.
Mtu mwingine ambaye alikubali pia kumtoa mwanawe wa pekee ni Ibrahimu, alimtoa Isaka.
Ndio. Okay.
Akamtoa, akampeleka ili amchinje awe sadaka kwa Mungu, kutokana na ule upendo aliokuwa nao na Mungu na ule urafiki waliokuwa nao.
Ndio. Ndio. Walokuwa nao.
Akaona kuliko amkosee Mungu, bora amtoe Isaka.
Okay. Ndio.
Lakini kwa wanadamu wa sasa hivi hatuwezi.
Hatuwezi kufanya hivyo. Sawa, tumefahamu kuhusu maana ya upendo, lakini pia tungependa tufahamu upendo uko wa aina ngapi au kuna upendo wa design ngapi?
Kuna upendo aina tatu ambazo tutajifunza kwa wakati tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kuna upendo wa Mungu
Ndio. Ambao ndo huu tunazungumza leo.
ambao ndo huu tunaozungumzia leo.
Okay.
Kuna upendo wa Kristo ambao tutakuja kuzungumzia kipindi kinachokuja.
Ndio. Okay.
Alafu kuna upendo wa jirani na ndugu, yaani kwa ndugu.
Okay.
Mimi nimesema jirani kwa sababu yani ndugu, rafiki yako, mtoto wako, tutakuja kuzungumzia tujue.
Okay. Mbona kama kuna upendo mmoja hujataja au ndo huo wa ndugu? Kuna upendo wa baba na mama.
Ni hiyo iko pamoja.
Ndo hiyo inakaa kwa ndugu. Ah, okay, sawa. Mtazamaji wa Gidion Online TV, tunaendelea kuzungumza. Umeweza kufahamu maana ya upendo, lakini pia umeona jinsi gani amezungumzia upendo wa kimungu ni tofauti na upendo wa kibinadamu. Yeye binafsi ameweza kutuambia hawezi kufanya upendo ambao Mungu ameufanya. Sasa mimi sijui wewe, lakini tuendelee kusikiliza, tuendelee kutazama, tutajua mengi zaidi ambayo Mungu anafanya na sisi tunapaswa kuiga njia zake ili tufanye vile ambavyo tunapaswa kufanya. Tuishi katika upendo kwa ajili ya ndugu kwa ndugu, marafiki kwa marafiki, familia kwa familia. Ningependa kufahamu kuhusiana na je, ni upendo unapatikana wapi ama upendo unatokana na nini? Nikiwa na maana tunapaswa kupendana kwa design gani au kwa namna gani?
Yaani upendo ambao tunatakiwa tuwe nao japo kwa kiasi, kwa sababu hatutaweza kufikia ule upendo wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Tusiwe wanafiki.
Okay.
Umpende mtu kama unavyojipenda wewe.
Okay.
Na unapomuona anapitia kwenye changamoto, unabidi uione ile changamoto ni sawa na ya kwako.
Ndio.
Huo ndio upendo.
Okay. Ndio upendo.
Tukiwa wanafiki ni kwamba nitakuona unaenda njia ambayo sio sahihi, alafu mimi nitafurahia, sintakushauri urudi, nitafurahi kuona unavyoanguka.
Okay. Ndio. Okay.
Huo ndio upendo ambao hatutakiwi tuwe nao Wakristo.
Hatutakiwi. Okay.
Wakristo tunatakiwa tuwe na upendo wa kubebeana mizigo.
Mizigo.
Ukimwona mwenzio anaanguka kwenye shimo, ujitahidi umtoe,
Okay.
aidha kwa maombi au kwa kumshauri.
Okay. Ndio. Ndo upendo ambavyo unatakiwa uwe.
Ndio upendo ambao tunatakiwa tuwe nao Wakristo.
Okay, sawa. Na je, mimi nina upendo, let's say na upendo na wewe, lakini najua nikija kukwambia labda mtu fulani usiende huko, pengine sasa kwa akili za kibinadamu ama watu walio wengi, naweza nikaona huyu ameshaanza wivu. Wewe unaona napitia naenda kwenye changamoto ama njia nayoifuata sio sahihi, lakini ukija kuniambia mimi akilini mwangu naona kashaanza wivu, hataki mimi nifanikiwe, ameona watoto wangu labda watatoka, tufanyeje? Unawashaurije watu wa namna hiyo? Maana wapo.
Wapo ambao hawataki kuambiwa unalolifanya ni kosa, na yamkini ni mtoto umemuona anaenenda njia ambayo sio sahihi.
Ndio. Okay. Ndio.
Hata ukimfuata yule mzazi kwa upendo, unamwambia mwanao nimemkuta mahali fulani ambapo sio pazuri, huwa wanakasirika.
Ndio. Sana.
Na hiyo imepelekea kwamba Ukristo unazidi kufa kutokana na nini? Na ile kutokukubali mtoto wako aonywe na mwingine.
Okay.
Lakini wazee wetu wa zamani walikuwa akimkuta mtoto wa mwenzie anafanya kosa anamuonya.
Okay.
Akikuta mtoto wa mwenzie anaenda njia ambayo sio sahihi anamrejesha tena.
Ndio.
Lakini sasa hivi huo upendo umepotea kutokana na kila mtu anataka mlee mtoto wake anavyotaka yeye.
Okay. Ndio.
Hawataki kulea watoto kwa mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Lakini tukiwalea kwa mapenzi ya Mungu, nitakubali wewe umuonye mtoto wangu.
Okay.
Nitakubali wewe umchape mtoto wangu pale anapokosea.
Ndio.
Lakini sasa hivi kwa kweli dunia imeharibika. Hakuna anayekubali.
Okay. Na unahisi ni nini hasa kimesababisha mpaka ifikie kwenye hatua hiyo?
Kwa kweli ni kutokumjua Mungu na kutokumpenda Mungu.
Okay. Ndio.
Maana ukimpenda Mungu na kumjua Mungu utakuwa na hofu ya Mungu na utafanya yale yanayompendeza Mungu.
Okay. Ndio.
Wengi tunapenda kuona kwamba Mungu hawezi au hatumheshimu Mungu kama anavyostahili tumheshimu.
Ndio.
Maana kwa Mkristo ambaye anamheshimu Mungu na kumpenda Mungu, hata watoto wake atawalea kwenye njia iwapasayo kuenenda.
Ndio.
Lakini sasa tuko makundi mengi ambapo kwa sasa ni Mkristo ndiyo naenda kanisani na sali, lakini nikirudi matendo ninayoyafanya sio.
Okay. Ndio. Okay.
Ndio kitu ambacho kinasababisha sasa upendo unapungua.
Unapungua.
Kila mtu anataka afanye anachokitaka na kila mtu hataki kuambiwa rudia hapo.
Okay.
Anaona kwamba wewe ni nani unayemwambia rudi?
Okay.
Wewe ni nani unayemuonya? Wewe ni nani unayemwambia acha ulevi?
We ni nani unayemwambia acha kuvuta bangi?
Okay.
Unamkuta mtoto kijana mdogo yuko baa, anakunywa pombe, anavuta sigara.
Okay.
Ukichukua ile hatua ya kufuata kama mtu mzima, unamwambia kijana, hapo unapotea.
Okay.
Kwa kweli inaibuka ugomvi mkubwa na atakutukana. Lakini mimi nilikuwa naona kwamba sisi Wakristo tusiogope kutukanwa.
Ndio. Okay.
Tufanye kazi ya Mungu, tukitukanwa tukubali. Mbona Yesu alitemewa mate?
Okay.
Usione mtoto wa mwenzio anaanguka kwenye shimo ukamwacha.
Ndio.
Usione mtoto wa mwenzio anavuta sigara hadharani, bangi hadharani ukamwacha.
Okay.
Tukijitahidi kufuata hayo, upendo utarejea.
Okay. Tunapaswa turejee hayo, tuyafuatilie hayo ili tuzidi kuwa na upendo. Sawa, mtazamaji wa Gidion Online TV, ninayo maji ya uzima hapa. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ni huduma ya Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kama unatamani kufika kwenye huduma hii ya Mlima Moria Ministry na upo sehemu mbalimbali, upo mikoani, upo nje ya mikoa, mkoa wa Kilimanjaro, unaweza kupanda magari yanayokwenda Arusha, magari yanayokwenda Boma, magari yanayokwenda Sanya, magari yanayokwenda Maili Sita. Unashuka kituo ambacho kinaitwa Mashine. Utarudi nyuma kidogo, utakutana bango kubwa la ratiba za ibada. Siku za ibada mahali hapa ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Lakini bila kusahau wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi, au wanakuambia tunaanza na Mungu. Kila siku kuna ibada ya Morning Glory kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30, pale ambapo muda unafika watu wanakwenda makazini. Kwa hiyo unaamka asubuhi, unajiandaa vizuri, unakuja ibadani, unamkabidhi Mungu siku yako. Pale unapoanza na Mungu, mambo yako pia yote yatakwenda vizuri, kwa sababu umeamua kuanza na Mungu na sio kwa waganga wala sehemu nyingine yoyote. Bado tunaendelea kuzungumzia upendo wa Mungu. Tumefundishwa mengi na bado tunaendelea. Unaweza ukapata njia, wewe mzazi, wewe mlezi, unaweza kupata njia jinsi gani ya kuishi na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia jinsi gani ya kumlea mtoto katika makuzi mazuri ya upendo wa kimungu. Tungependa kufahamu ni kwa nini watu wengi sasa hivi wanaishi vile watakavyo, lakini sio kama maagizo ya Mungu anavyotaka. Kuende upendo, upande wa upendo.
Kwa kweli mimi ninavyoona, watu wanapenda kuishi wanavyotaka kwa sababu wanaona kwamba wengi wameiacha imani.
Ndio. Okay.
Wameiacha imani, wanaona ya kwamba yamkini ninavyoenda kanisani mambo yangu hayaendi vizuri. Ngoja nirudi niende kutafuta njia nyingine za kufanikiwa.
Okay.
Wakishaingia katika yale maagano, yanaharibu familia.
Okay. Ndio.
Shetani anapata nafasi ya kuwatesa watoto.
Okay.
Shetani anapata nafasi ya kumrudisha nyuma.
Ndio.
Mpaka tena aje apate nafasi ya kumtafuta Mungu, inakuwa shida.
Ndio. Okay.
Mtu wa Mungu, tungeangalia kwanza neno la Mungu ili tujue upendo.
Ndio. Okay.
Mungu alivyofanya upendo wake na sisi tutafanyaje ili turudi kwenye upendo.
Ndio. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17.
Ndio. Amina.
Nami nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Okay.
Mstari wa 17.
Ndio.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amina.
Sasa hapa tunaona ya kwamba upendo wa Mungu, jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu.
Ndio. Okay.
Tutakavyoiga tabia za Mungu za upendo, ndivyo tutakavyoweza kufundisha watoto wetu njia iwapasayo kuenenda.
Ndio.
Okay.
Kwa sababu Mungu hakujali mwanaye wa pekee.
Ndio.
Akamtoa akaenda akapata mateso ya ajabu.
Ndio.
Akafa. Siku ya tatu akafufuka ili anikomboe mimi na wewe.
Ndio. Amina.
Sasa mimi na wewe leo hii mtoto wangu akipigwa fimbo mbili za kuonywa, ninakasirika.
Ndio.
Ninamfuata yule mzazi aliyemuonya mtoto wangu.
Aliyemfanya hivi. Ndio.
Yamkini ni mwalimu shuleni, naenda kupigana na mwalimu.
Ndio.
Wako waliopigana na walimu kwa sababu ya mtoto ameonywa shuleni. Hayo sio malezi. Bali kama tunataka tupate huu upendo wa Mungu kama alivyoupenda huu ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee ili sisi tunaoamini tusipotee. Tunatakiwa tuwaeke watoto wetu huru na tuwaache ili waonywe na wale wanaokutana nao. Wewe ukiwa kazini, mimi niko nyumbani naona yale mtoto anayoyafanya. Wewe ukiwa kazini huoni.
Ndio.
Kwa hiyo hapa anatuambia maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu. Kwa hiyo Mungu yeye alituma ili atuokoe. Na mimi ninachokifanya kwa yule mtoto wako, namuokoa atoke katika ile njia ya uovu.
Ndio.
Namuokoa atoke katika ulevi. Mwalimu anavyomchapa mtoto pale shuleni, anamchapa ili asimame awe kichwa na wala sio mkia.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu alisema watoto wetu watafundishwa na yeye. Sasa yule mwalimu wewe usimfananishe ni mwalimu kama mwalimu. Wewe amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na yule mtoto wako. Anapoonywa, Mungu hawezi kuacha yule mtoto akaumia.
Ndio.
Mungu atamkinga na mabaya yote. Mwalimu atamchapa fimbo mbili tatu, alafu mtoto atafikiria, atasema, ah, kumbe hili nilifanya kosa.
Okay.
Atarejea tena kwa Mungu, atarudi, atajirekebisha, na mtoto wako atasoma vizuri, atafaulu vizuri, kwa sababu umemfundisha mtoto njia impasayo kuenenda. Tukiangalia waraka wa Yohana,
Ndio.
tuangalie waraka wa Yohana, tutapata pia hapo mstari. Ni mambo ambayo mtu wa Mungu tunatakiwa tujifunze ili watu tuwe na upendo kama Mungu alivyokuwa na upendo.
Ndio.
Waraka wa Yohana 4 tuanzie mstari wa 9.
Mm-hmm.
Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Okay. Mm. Amen.
Kwa hiyo hapa sisi tulikuwa hatumpendi Mungu.
Ndio.
Mungu ndo aliyetupenda. Kwa sababu tungelikuwa tumenampenda Mungu tusingemkosea Mungu.
Okay. Tusingemkosea. Okay.
Kwa hiyo ulimwengu ulikuwa umemchukia Mungu.
Ndio.
Wakafanya maovu, wakafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini kwa ule upendo wa Mungu aliyokuwa nao kwa wanadamu, akaona sasa nifanyeje?
Ndio. Okay.
Wakakaa kikao, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Tufanyeje ili huyu mwanadamu atoke katika mikono ya shetani?
Ndio.
Yesu akasema nitume mimi.
Okay.
Akamwambia nitume mimi Bwana. Akamwambia utakubali kwenda kuteswa mateso makubwa namna hiyo?
Mm.
Yesu alikubali kwa sababu naye alikuwa anatupenda.
Okay.
Angekuwa hatupendi asingekubali, kwa sababu alikuwa sio maskini, alikuwa ni tajiri.
Asingekubali. Mm. Mm.
Akavua utajiri wake, akavaa umaskini ili mimi na wewe tuokolewe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hapa anakuambia hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi.
Okay. Alitupenda sisi.
Kwa hiyo sisi, kwa kuwa Mungu ametupenda na amependa ulimwengu, tunatakiwa tujirudi watu wa Mungu, tumtafute Mungu kwa bidii, tutafute upendo wa Mungu kwa bidii.
Okay. Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Tutakapopata upendo wa Mungu kwa bidii, Hata yale ambayo unayaona yanakuwa magumu kwako yatakuwa mepesi.
Amina.
Mungu atayafanya mepesi kwa sababu gani?
Ndio.
Mungu yeye anachukizwa na dhambi.
Ndio.
Baraka ameshaachilia.
Ndio.
Lakini dhambi zetu ndo zinatutenga naye.
Okay.
Tutakavyofuata matakwa ya Mungu anavyotaka.
Ndio.
Anavyotaka tuishi kwa upendo. Nikikukosea wewe, nimemkosea Mungu.
Ndio.
Mimi nitaona nimekukosea wewe, lakini nimemkosea Mungu.
Okay.
Mungu anakasirika. Lakini sasa mimi natakiwa nikimpenda Mungu nikupende na wewe. Kwa maana kuna neno linasema huwezi kumpenda Mungu na ndugu yako ukamchukia.
Okay. Uchukia.
Huo upendo sio. Mpende kwanza jirani yako, mpende kwanza za ndugu yako, ndipo utakapompenda Mungu.
Ndio. Mpenda Mungu. Okay. Sawa. Ningependa utoe ushauri ama utoe jambo ambalo linaweza likamjenga mtu, pengine hana upendo na ndugu yake, pengine ni makosa walikoseana kifamilia, ule upendo ukapotea, pengine ni majirani, ni marafiki. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikawasaidia kikawajenga? Kama ulivyosema, huwezi kumpenda Mungu kama humpendi ndugu yako au jirani yako, rafiki yako. Kwa hiyo nini ambacho kifanyike ili upendo, tuwe na upendo sisi wanadamu kwa wanadamu, ndipo upendo ufike kwa Mungu?
Tunachotaka tukifanye
Ndio.
ni kuomba toba na rehema, ndio itakayotupatanisha tena na Mungu.
Okay. Na Mungu. Okay.
Tutakavyoingia tukiomba toba na rehema, Mungu atafanya yule aliyekuwa na moyo mgumu wa kutokusamehe akasamehe.
Ndio.
Na wewe kama wewe, mimi nimekukosea,
Okay. Okay.
nikawa na kikwazo cha kuto kukusamehe, ingawa mimi ndo nimekukosea, unatakiwa pia wewe unisamehe.
Ndio. Nisamehe.
Utakavyoanza kunisamehe mimi, utanifungua mimi kile kifungo.
Okay.
Kwa hiyo usingoje mpaka mimi niliyekukosea nije nikuombe.
Okay.
Si huo sio upendo. Ili unifanye mimi nirudi tena kwenye mstari wa kumtumikia Mungu, wewe uliyeijua kweli, njoo niombe mimi msamaha.
Ndio. Okay.
Niambie, Martha, ulinikosea, ulifanya jambo hili na hili, sijafurahi.
Ndio.
Na mimi hapo ndo kile kifungo kilikuwa kimenifunga kuweka kiburi na wewe, sitaki kukusalimia, sitaki hata kukuona, kitafunguka.
Okay.
Alafu tunarudia kwenye upendo ule tuliokuwa nao mwanzo.
Okay. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba toba na rehema ili mambo yakae sawa.
Ndio.
Sawa, nipende kukushukuru kufika hapa, lakini tutaendelea kuzungumza mengi, kuwafungua watu. Pengine kuna mtu anapitia changamoto, anapitia mateso, si kwa sababu ana fedha au ana mali, lakini ni vifungo kama hivyo, pengine ana chuki na mtu mwingine, ndio maana anapitia changamoto kama hizo.
Ndio.
Basi sawa, mtazamaji wa Gidion Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Gidion Online TV, subscribe, share pamoja na kucomment ili uzidi kupata taarifa mbalimbali, lakini pia ibada mbalimbali, mafundisho ya neno la Mungu ili uweze kutoka katika hali ulionayo, pengine changamoto, pengine roho ya uchungu unayo, ili uweze kufika sehemu nyingine. Kubwa kwa siku hii ya leo, nipende kukukumbusha tu, kukata tamaa ni dhambi, usikubali kukata tamaa. Haijalishi unapitia changamoto gani, wewe mwambie Mungu, kumbuka rehema, kumbuka toba, maisha yatakuwa mepesi, kila kitu kitafunguka kwa wakati wake. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.